Wewe njoo hapa. Hicho nini?
Ni vitu tu vya kawaida.
Havina jina.
Ni nguo tu. Kwani vipi Big Mama? Mbona maswali yamekuwa mengi sana?
Mbona kama nahisi harufu ya chips na mishikaki? Nione.
Hilo pua lako itakuwa limenusa vibaya. Alafu utakuwa una njaa wewe, ndio maana unahisi harufu za maajabu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha mimi pua langu kubwa, si ndio?
He, kwani ulioni au?
Wow. Yaani kumbe kuna vitu vizuri kiasi hichi, alafu eti unasema ni nguo. Wewe mtoto mbona una roho mbaya wewe? Hiyo roho mbaya yako itakupeleka wapi? Mwangalie kwanza sura yake ilivyomkunjamana kama ngozi ya mzee.
Mimi na nani ana roho mbaya? Afu usione nimekaa kimya kadhani na kuogopa, sikuogopi hata kidogo.
Wewe ongea utakavyoongea, sema utakavyosema, lakini kazi yako itakuwa unaletewa vitu na mabwana zako, mimi nachukua nakula. Sijui umenielewa? Usiku mwema eh?
Kwa hiyo nitakaa humu ndani mpaka muda gani?
Kwani wewe lengo lako nini? Unataka utoke ili mama mdogo akuone uniletee shida, si ndio?
Hebu nisikize nikwambie kitu kimoja kwanza. Hem, fanya chochote kile kinachowezekana ili mradi mimi nitoke humu ndani.
Ndo usubiri sasa nikamwangalia sebuleni kama yupo ndo utoke.
Nenda haraka basi.
Bado nangoje, sichoki kuvumilia, japo naumia, sina jinsi nitazoea.
Wewe, mbona umerudi mikono mitupu alafu unalia?
Sema shida ni nini ili tuangalie namna ya kukusaidia.
Umepatwa na nini mbona hivyo? Tuambie basi na sisi shida nini?
Big Mama kanipokonya chipsi zote. Na hizi njaa tulizokuwa nazo sijui hata itakuwaje.
Pole sana. Sasa kwa nini kaamua kufanya hivyo? Kwani yeye hajui kama si hatujali?
Anajua vizuri tu, ila roho yake yule mama imemjaa. Mimi simpendi, natamani hata afe.
Hapana Fetu, usiongee hivyo. Tunatakiwa tuongeze bidii zaidi ya tuliokuwa nayo ili ifikie wakati tujitegemee wenyewe pasipo kumtegemea yeye.
Hilo kweli. Tuahidiane kwamba tutafanya kazi pamoja, tutapendana, tutashirikiana kwa lolote lile mpaka tutakapofikia malengo yetu.
Tatizo ameumbiwa binadamu, Matatizo, matatizo, matatizo kaumba Mola kwa wanadamu. Usijelalama, mwisho utakufuru.
Dai.
Samahani, kuna vitu kidogo sijaelewa pale jikoni, naomba ukanielekeze. Sawa.
Irene! Irene! Irene!
Mama mdogo, unataka nikusaidie nini? Huku ndani kuko ovyo sana.
Sasa kama pako hovyo, mimi nikiingia nabadilisha nini humo ndani? Anyway, kuna dokumenti zangu huko chumbani kwako zipo kwenye kabati. Nimepigiwa simu ofisini sasa hivi zinahitajika. Nitume.
Okay, naomba basi dakika moja, sio yaani dakika moja tu nipatengeneze afu uingie utaona.
Okay, do it. Nakusubiri hapo.
Mama yuko nje, anataka kuingia huku ndani.
Anataka kuja ndani. Anakuja kufanya nini sasa?
Kaniambia kuna document aliweka kwenye kabati, kwa anataka kuja kuzichukua. Tunafanyaje?
Okay, wewe nenda, mimi nitajua nini cha kufanya.
Unataka kufanya nini?
Nenda bwana, mimi najua nini cha kufanya. Nenda mimi.
Usije ukaharibu zaidi hapa, mimi utaniletea matatizo.
Hebu niamini mimi. Nenda kuna kitakachoharibika bwana.
Tayari. Isha.
Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, safarani mambo na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na babae.
Yaani kwa ulichokifanya leo siwezi kukuacha.
Bado nangoje, sichoki kuvumilia, japo naumia, sina jinsi nitazoea. Bado nangojea, sichoki kuvumilia, japo naumia, sina jinsi nitazoea. Matatizo ameumbiwa binadamu,
Hivi nyie mna akili kweli? Mm? Yaani mimi bosi wenu saizi mapema nishaamka. Nyie vikaragosi bado mmelala hadi sasa hivi. Mnajielewa nyie?
Kwa hiyo Big Mama, ungetuamsha bila kutumwagia maji ungepungukiwa na nini? Au nadhani tusingeamka?
Hivi wewe kwa kitu gani special ambacho ulichokuwa nacho mpaka mimi nitoke nilipotoka nije kuamsha kiustaarabu kabisa? Mm? Unajua sasa hivi saa ngapi? Au unataka uamke muda unaotaka wewe ili uniletee 20,000 kama jana, si ndio?
Sisi tunakuheshimu sana wewe, lakini usiishi na sisi kitemi kiasi hicho. Mbona kila unachotaka sisi tunafanya ili tuweze kuishi sawa, lakini wewe umekuwa ni mkatili na hatujapenda.
Nisikilize nikwambie, sijawahi kufanya kitu chochote nyie mkapenda, na sipo hapa kufanya kitu ili nyie mpende. Nipo hapa kwa ajili ya kazi na kazi iendelee. Sasa basi, nawapa dakika hizo 2, muamke mkajiandae, mkafanye mazoezi, muende kazini.
Oya wanangu, hakuna kukata tamaa. One day yes, Mungu atabless.
Kiukweli mi nimechoka sana kuishi hapa, ila sina cha kufanya. Ningekuwa na mtaji, ningeenda hata barabarani kutembeza karanga.
Feti, hauna sababu ya kuongea yote haya, kwa sababu mimi naamini hichi unachokifanya ndio kitu unachokipenda na hii ndio kazi ya ndoto yako. Changamoto ni sehemu ya maisha yako. Usizichukulie changamoto ni kama mateso kwako, zifanye kama ni fursa, na naamini utafanikiwa.
Si tumeahidiana ya kwamba hatutokata tamaa mpaka tutakapofanikiwa wote kwa pamoja, kwa sababu naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kiukweli najisikia faraja sana na sijawahi kujutia hata siku moja tangu niwajue. Mmekuwa washauri wazuri sana kwangu, japokuwa nimewazidi umri, ila mnanifunza vitu vingi sana.
Hata wewe una faida na mchango mkubwa sana kwetu. Hata sisi pia tunajivunia sana kuwa na wewe, kwa sababu kwa sasa sisi wote ni ndugu na wewe ndo dada yetu.
Happy! Happy! We Happy!
Abebos.
Aliyekwambia ninakula mayai asubuhi na hii mikate yako isiyoeleweka ni nani?
Mama aliniambia niandae mikate, ila hayo mayai nimejiongeza tu.
Kwanza nikuulize swali. Humu ndani mama anaishi peke yake? Halafu naomba ukome kumuita mama yangu mama yako. Unaweza kuwa na mama kama mama yangu? Jitizame kwanza. Humu ndani haishi mama peke yake. Kwa hiyo kabla hujaandaa chochote, unatakiwa uende kwa kila mmoja umuulize nini anatumia nini hatumii. Unajiamlia tu. Ni nyumba ya babako hii, si ndio?
Samahani madam.
Samahani mwana. Kione kwanza. Chembamba kama chochoro za waaya. Na siku nyingine urudie upuuzi wako. Kabla hujafanya chochote ulizia. Chingani. Chefua na watu mudi sasa hivi asubuhi.
Samahani.
Unataka kuongea nini?
Nilikuwa nauliza, ungependa niwe nakuita jina gani labda?
Ili iweje kwa mfano? Hivi wewe ndo kazi iliyokuleta humu ndani, si ndio? Kwanza kuulizia majina, nani anaitwa nani, nani anaitwa nani. Majukumu yako tu yamekushinda.
Samahani.
Wow. Madansa zangu hao. Yaani leo mmependeza sana kuliko siku zote. Na imani mtapata pesa nyingi.
Unavyosema hivyo, wewe ni Mungu. Unachotakiwa ni kumuomba Mungu ili tupate pesa nzuri, sio kuongea maneno yako ya kashfa.
Wewe, ni neno gani la kashfa ambalo mimi hapa nimeliongea? Alafu wewe mtoto wewe na hicho kimdomo mdomo chako nitakuja nikichome moto. Sasa na leo nendeni, alafu nirudie mimi hapa na 20,000.
We Big Mama, tupe pesa tuondoke, tunazidi kuchelewa.
Wewe ndio umeongea jambo la maana. Sasa shikeni hii shilingi 2,000. Hii pesa ndio itawasaidia kwenye nauli pamoja na pesa ya kula, ili muingie uchungu wa kutafuta pesa.
Hivyo mama, unatuchukuliaje? Yaani kila siku sisi tunakuletea pesa ambayo wewe unaitaka, jana tu kwa bahati mbaya. Leo ndo unatupa sisi 2000. Sasa sikia hiyo hela, nenda kanunue miguu ya kuku na yule bwana wako mwenye miguu mirefu.
Ni nini kimekuleta hapa?
Hakuna kitu kingine zaidi ya kuja kukuomba msamaha.
Unahisi mimi ni mjinga kiasi cha kwamba naweza kukumbatia maumivu endelevu?
Unamaanisha nini kusema hivyo Hidaya?
Mo, wewe sio mwanaume wa design yangu. Unalipiwa kodi, unavishwa, unalishwa na ule mji mama yako. Hivi unahisi unaweza kaendana na mimi?
Hidaya, maisha huwa na siri nyingi sana, na si kila kitu anachokifanya mtu basi huwa anafanya kwa kupenda. Kuna vitu vingine mtu anafanya kwa sababu tu, na hiyo sababu inalazimisha mpaka kufanya hicho kitu anachokifanya. Hakuna kitu kingine chochote kile.
Napenda mwanaume anayejituma, anayejua ni kipi anakifanya. Ni bora nikamvumilia anayeokota makopo, nitajua hata baadaye akirudi nitamshauri nini. Lakini sio mwanaume wa design yako wewe. Kwa umri huo uliokuwa na wewe, ukategemea kulishwa na mwanamke, hunifai Mo.
Nenda kwa mji mama wako, achana na mimi.
Ukiongea hivyo utakuwa unanikosea sana Hidaya. Natamani uyajue maisha yangu japo hata kidogo, ili maji hujue kwa nini nafanya haya yote.
Mo, huo ni upuzi unaoongea wewe. Kuna watu wana maisha magumu kuzidi hata hayo ulionayo wewe, lakini hawajawahi kuwaza wala kufikiria kufanya upuzi unaofanya wewe. Mo, niache na maisha yangu, naomba uondoke kwenye maisha yangu. Nenda kwa yule mama ukamwombe msamaha, ikiwezekana muoane kabisa. Hunifai Mo.
Kiukweli nakupenda sana Hidaya. Hakika wewe ndo mwanamke wangu wa maisha. Hakuna mwanamke mwingine yoyote ninayempenda katika dunia zaidi yako wewe. Na kaa ukijua Hidaya, siwezi kuishi na mwanamke mwingine yoyote zaidi yako wewe. Nakupenda.
Kumbe nilirusha jiwe, sikujua litarudia mwenyewe. Maumivu napata mie, naumia, ni wapi nitapata faraja? Kumbe nilirusha jiwe, sikujua litarudia mwenyewe. Maumivu napata mie, naumia, ni wapi nitapata faraja? Tabibu, furaha yangu ni